Olgani kaingia kwenye 18 za Osmani. Olgani kaingia kwenye 18 za Osmani. Yale majigamba aliyokuwa nayo yale yakaisha bwana. Kawekwa katikati. Lakini bwana sivyokuwa na bahati bwana. Huyu Olgani wakati amewekwa katikati akaingia mama mmoja ambaye anaitwa Insebike. Insebike akiwa na kijana wake anaitwa Solgun. Hawa bwana walikuwa wanatoka kwenye kabila la mfalme Holkantu. Huyo mfalme ndo mkuu wa Wanamongolia, Wamongolia wenyewe makatili. Huyu mama sasa ndo anaingia. Huyu mama kuingia bwana, aliamua kusitisha kwanza mapigano. Unaona, akaweka kati pale, akawapa mawaidha, alafu mwisho wa siku akamweka chini ya ulinzi Olgani. Okay, tunarudi huku, tunarudi kwa Bara. Bara mwenyewe anazidi kuchachamaa, unaambiwa anazidi kumtandika sana Sofia. Halima anaonekana kama vile ana roho ya huruma. Huyu Bara anamuuliza, wewe mbona unakuwa na roho ya huruma, kwani vipi? Anasema, ah, mama, huyu mtu Bara alikutesa sana, ndio maana mimi nafanyaje na kuonea huruma wewe. Ah, tunarudi kwa Olgan. Olgan bwana anajaribu kuchachamaa, kutaka kupigana, lakini yule mama anamzuia na anamkamata, anamtia pingu pale pale. Olgan anakuwa mpole, Osman anafanya kucheka tu yani, kwamba leo umekutana na wababe wako. Huyu mama sasa kitu anachokifanya Osman anauliza, wewe kwa nini unafanya mambo yote haya ili iweje? Mama anasema usiwe na wasiwasi, wewe tutazungumza baadaye, tutakuwa na kikao. Olgan bwana anabebwa mzobe mzobe. Lakini yule Osman Machali anamcheza mwambia akamchunguza yule mama. Kweli mama bwana anamnongoneza yule Olgan, anamwambia usiwe na wasiwasi, hii issue mimi naipanga makusudi mazima, ila kuna kitu nimepanga. Baadaye nitakuja kukutana na Osman kwenye kikao, nitampa mazungumzo yangu ambayo nataka mimi. Bwana Olgan anafungwa anapelekwa kule. Hawa kina Joksta wametumwa kwenda kuchunguza, wanaona kweli kama anateswa kweli yule Olgan. Kumbe sio kweli bwana, yule mama anaigiza kama alivyomwambia. Wakina Joksta wanaona anateswa, wanaamua kuondoka zao. Huku Sofia anazidi kuteswa ile mbaya. Sofia anateswa mpaka nani Halima na mwenyewe kama anakasirika kasirika hivi, anachukia kuona kitu anachofanyiwa Sofia, kwa sababu yeye Halima hajui kinachoendelea. Wanamshika bwana Bara, acha acha bwana, mbona unampiga sana huyu mwanamke? Subiri kwanza, huyu baadaye atasema ukweli, lakini usimtese hivi, anajua kabisa huwezi kumuua. Fanyaje? Haya, tunarudi sasa huku kwa bwana Helbei. Helbei sasa anaona kuna ugeni unaingia. Ugeni unaoingia ni yule mwanamke katili Insebike ndo anaingia. Haya, Osmani anarudi zake nyumbani, ndo anaenda kukutana na au akina Orani, ndo anapewa taarifa kwamba bwana hapa tulipo tumemkamata Sofia. Yule bibie kule Isebike ameshaingia kwenye ikulu. Ehe, kashaingia kwenye ikulu ya kina Begum na Elbey kwa sababu hii ikulu walishaichukua, walishaipokonya kwa Osman Kai. Sasa hivi ni mtego. Jamani, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Ciao.